Na ndio uzuri wa kitaalamu kuangalia mapungufu na kuyafanyia kazi.
Haya, pita sasa Faridi Musa Maliki ambaye tayari mpira ulikwisha toka nje, unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Shatoka.
Nemo Bwana Emel Gonga tena anacheza mpira. Safari hii katika dakika hizi 45 za pili, Simba wanaonekana wamerejea kiwanjani wakiwa wamejizatiti ya
Kwa kweli Simba wanahitaji pointi 3 kwa gharama zozote ili angalau wasogee juu juu kidogo kwenye na hasa ukichukulia kwa kuwa kuna maneno maneno figisu figisu za hapa na pale, kama mechi itakuwaje, nadhani wanapigana wanaume kupigana kutafuta ushindi.
Haya, Pascal
Wanafanya makosa mengi sana
tano katika lango la Azam kule akicheza mpira vizuri kabisa. Said Hussein Morad, hii sasa ilikuwa magharibi ya roho.
kabisa. Yule Said Mola ametumia uzoefu wake kama beki, Ajibu ilikuwa atumie mikono yake kumzuia tu
Said Hussein Morad Mueda ametumia sana akili kuliko nguvu,
na eneo lile la 18 ukitumia nguvu basi madhara ya penalty yanayotokea.
alikuwa kwenye mtego. Said Morad ametumia sana akili kuliko nguvu. Haya, jaribu kucheza mpira, anarejesha vizuri Jean Baptiste Mugiraneza anarejesha mpira vizuri huku Said Morad moja kwa moja Pascal.
Mvula kipindi cha kwanza uliwakumbusha watazamaji kuhusu Bo Jack Malota Soma.
Naam,
Ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wazuri, lakini hakupata bahati ya kucheza timu ya taifa. Jinsi gani ulikuwa na wachezaji mahiri na alikuwa tegemeo kubwa sana la Simba Sports Club, lakini hakupatikana kwenye national team.
hapo ndipo ambapo tutakapoweza kuthibitisha kwamba zamani kulikuwa kuna vizazi vingi.
Bo Jack kabisa, unaogopa hata kukikumbushia, unaogopa.
Kule uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Mbeya City wao wana bao moja, Mtibwa wana mabao mawili ya mabao ya kupachikwa wavuni na Saidi Banuzi na Ali Shomari. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza, lakini kule katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga bado si Yanga wala si Mgambo ambaye imekwisha ona lango la mwenzake. Tutakuwa tunajaribu kuwajuza kadiri ya matokeo yatakavyokuwa yanatupitia. Gonga cheza cha mpira unachezwa huku na Kongo, kunatolewa nje, kona nyingine, kona nyingine, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Faridi Musa Maliki, Farid cheza cha mpira vizuri kabisa na Kongo kule
Konga mwamba akona zote za upande mmoja ule wa kushoto, lazima akapiga Faridi. Ni utaratibu ambao umewekwa kwa timu ya Azam.
haya, pitisha kontrol mpira vizuri, lakini akataa huko, kontrol yake inakuwa mbovu. Leo Saidi Moradi yuko vizuri, leo Saidi Moradi yuko sawa sawa. Toa mpira ule kona.
Ndio kazi itakayofanyika toka mwanzo. Kuchezea shilingi chooni kwa watu hawa kama kina Kipu na nini, wakati wote wanaweza karudi.
Naam, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, napigwa na yule yule Faridi Musa. Chaza kuweka mpira vizuri kabisa kule, unarejesha tena mpira huko. Haya, kataa hapa, narusha tena mpira vizuri huko. Nimubona Emil Simba. Gonga anacheza mpira pembeni, ndio uanze tena. Saidi Morad, naam, Said Meksadiki, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mdau mkubwa wa mchezo wa soka hapa nchini Tanzania.
Mpenzi wa soka.
Geuka sasa Ibrahim Ajibu kwa mipira kama ile nchi ni mboga Mwigulu Nchemba ya waziri mpya wa habari, vijana, utamaduni na michezo Nape Nnauye.
Mchezo na
Naam, hii ni sehemu ya VIP ambapo wapo watu mashuhuri na viongozi kadha wa kadha wa vyama na serikali pia. Peleka anacheza mpira vizuri kabisa kule, offside.
wale Venus Momoto wala kuhisia ni mmoja katika wachezaji piga sana, na sijui kama mpaka sasa hivi ni mheshimiwa, lakini ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa soka.
Naam, haya, Kataa anapeleka tena, jaza mpira huku, lakini Rasto Nyoni Seje Saidi Morad, Morad Seje Pascal Pascal anajaribu kupita sasa, anakwenda huku, lakini anacheza mpira vizuri kabisa.
Hizi ndio penetration pass. Hizo ndio penetration pass ambazo kama timu inapiga mara kwa mara, uwezekano wa kupata goli ni mkubwa.
Kapombe aliingia vizuri. Hii ndio nafasi ambayo Daniel Lyanga aliipata Ibrahim Ajibu akasawazisha. Ilikuwa ni maeneo kama yale ya ML narejesha tena, naangaliwa huko ambao wamecheza ndivyo sivyo. Michael Balo Joka anajaribu kupita sasa, Emil ya kona kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Haya, Emil Muboma, Emil kushanza haraka haraka, jaza chapeleka mpira vizuri kabisa huku juu, anaambiwa tayari madhambi yamechezeka.
Simba hawajatumia matumizi mazuri ya short corner hapo. Short corner wanakuja watu wawili kwa mtu mmoja, wala utapigwa na Kambala. Ni 2 against 1 kwa mtu kawaida inapita. Wachezaji wawili wa Simba na mmoja wa Azam lazima wapite.
Na
Sasa hakuwa haja sababu ya kupiga cross tena wakati mmeshacheza short corner.
kipindi zamani, miaka ile ya nyuma, inapopiga kona alikuwa anasogea Mustafa Hoza kona, na mipira yote ya adhabu inayopigwa pembezoni mwa ukingo wa 18 anakwenda kupiga Mustafa.
Na sababu umbile lako lilikuwa linaruhusu.
Huyu ni Sudi Lila, msaidizi wa mwamuzi nambari 2, nambari 1 alimwotea John Raphael Boko. Haya, cheza mpira ukishatoka nje unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Dakika ni ya 55 ya takriban dakika 10 tangu kuanza kwa kipindi cha pili. Jean Baptiste Mugiraneza, mabao ni 1-1. Haya, kataliwa hapa Mohamed Hussein Shabalala, huyu ni Hassan Ishaq,
Ni sawa. Ni eneo la hatari sababu
miongoni mwa wachezaji wenye matumizi mazuri sana ya akili hasa anapokuwa ndani ya 18.
ya kweli ya.
Katara hapa anajaribu kucheza tena, Kube pitisha cha mpira vizuri kabisa kule juu. Aishi Manula anakwenda juu na kunyaka mpira ule, tambaliza mpira haraka haraka, Balo. Haya, kuja kuangalia tena, Khalid Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam haraka haraka. Mkude Emil piga kanzu namna gani? Ibrahim Ajibu hatari Ibrahim Yanga, lakini anacheza mpira huku, toka mpira ule nje, na ni goal kick.
Ni moja ya mashambulizi mazuri ambayo yalikwenda kwa kasi.
Huyu Ibrahim Ajibu, kanzu nyingine ya unaweza ukakataa na ukakubali, lakini inabidi uvae. Haya masiala, kanzu kama hizi alikuwa anapiga Hussein Masha, alafu napigwa kanzu alafu akugusi. Haiko barua amelazimika kukubali ile kanzu. Kadri ile alivyokuwa anazidi kuruka na yenyewe ndivyo alivyokuwa inazidi kuongezeka.
Hussein Amani Masha kutoka Algeria akalipiga kanzu moja mbaya sana. Striker wawili wakauacha mpira akatoka nao kwa center half. Ilikuwa ni hatari.
Haya, toka mpira ule nje, unarushwa mpira kuelekeza katika lango la timu ya Simba. Erasto Nyoni.
Azam kama wamepunguza kasi fulani
Kasi yao imepunguzwa kutokana na namna ambavyo wanavyocheza hasa katika safu ile ya kiungo.
ya Simba wanavyocheza. Mechi kama hizi Azam wataki kufanya makosa hasa wakiwa kileleni, hasa wakiwa wanafukuzana na timu nyingine ambayo wenyewe na wenyewe ina mtihani sana. Kwa kweli lazima wapigane.
Haya, Sergio Pascal, Said Morad, Said Hussein, Said Morad, moja kwa moja anakuja golikipa Vincent Akan. Vincent Akan bado hajapata maamuzi sahihi wapi apeleke mpira ule. Gonga kichwa, anarejesha tena, hata hapa jaribu kupita tena mpira sasa vizuri kabisa huko, lakini tayari amekwisha fika Serge Pascal.
Simba wanakaba vizuri eneo la kati.
Haya,
Kati hazijakaa vizuri, lakini eneo la kati wamekaa vizuri kwa damu yao.
alijaribu Aishi Manula Yanga huyu aliibuka katika kikosi cha pili cha timu ya Coastal Idan Yanga katika michuano ya kombe la Uhai
White
mwaka 2013, 2013 2014 akapandishwa. Ni kizazi cha kocha ya Bakari Nyundo Shime
na Bakari Shime ametoa watoto wengi sana katika mkoa wa Tanga.
ya
Ni moja kati ya walimu ambao wametengeneza watoto wengi ambao leo hii wako Coast, wako Atiboti, wana ni chachu kwa kweli.
haya kupita sasa Saidi Hamisi Ndemla kataa kuangalia peleka tena mpira vizuri kabisa huko juu. Emil Ajib
Hizi nafasi anazikosa Simba kuna wakati unaweza kwenda kuzijutia kwa sababu wajibu umeshaingia huko. Umeshaingia kwenye 18 na wewe ni mmoja kati ya wafungaji wazuri. Lazima upasie nyavu.
anacheza mpira kama ataki vile, cheza mpira taratibu sana Ibrahim Ajib. Haya, Mpira ndio unarushwa tena kuelekeza katika lango la timu ya Simba. Saidi Morad,
Kwa hiyo
Saidi Morad, Saidi Hussein peleka na jaza mpira huku kwenda mpira ule nje na goal kick.
wale warushaji wazuri kabisa mpira mrefu kama Fred Mbuna kwenye timu hizi mbili hawapo. Kwa hiyo nakosa ile chachu ya mpira kupelekwa mpaka eneo la goalkeeper.
Haya, jaribu kucheza tena mpira sasa, anapita Vincent Advan Magonga anacheza tena mpira huku, Ajib Ajib Pascal peleka jaza tena mpira mbele huku, Hassan
Sana sana delay sana. Itakuwa mpira uachie mara moja.
Emil Ajab peleka tena mpira vizuri, Jean Yanga kataa hapa na gongo anaondoshwa Faridi Musa weka chini mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba.
Ni Faridi huyo, Faridi ni mmoja kati ya vijana ambao wana spidi, wana kasi na ni bado vijana kwa kweli, wanautaka mpira, wanautaka mpira.
Haya, peleka na jaza tena mpira ya kuja kuangalia bado.
Mabadiliko ya Azam sijaona kama yameleta impact yoyote pale kati. Bado Simba wameendelea kucheza vizuri kwenye eneo lile.
Naam, haya, Vincent anacheza mpira wapi? Pitisha tena Said, lakini anakataa hapa. 1-2, jaribu kupita tena vizuri Farid, anakwenda Faridi, Faridi Musa, Farid Refari anasema kwenda
Hapo wamechanganya mwamuzi. Tukio kama hilo kwa mwamuzi mjanja kama ule hawezi kutoa penalty. Kwa sababu ni mpira ambao Faridi alikuwa na uwezo kukaa nao na kuingia kwa nguvu vile vile. Na kama unavyojua Isiaka hana matumizi makubwa ya nguvu zaidi ya akili. Sasa na mwamuzi anawajua wachezaji wale. Kwa hiyo anatumia advantage hiyo hiyo kwamba hapa ni akili tumetumika.
Haya, bado anajaribu kuangalia mchezo wa mpira Jean Baptiste Rasco Jaza anapeleka mpira. Haya, Faridi Musa toto kabisa kutoka
Timu zinaogopana sasa hivi.
anapambana kupunguza rasa kidogo
Sana, zinaogopa matokeo, zimelizika na angalau basi kupata angalau draw kuliko kukosa kabisa.
ya
Lakini mpira utakiwa vile, mpira utakiwa ujitume ushinde, kutokea umeshindwa basi ni sehemu ya mchezo.
haraka haraka anageuka kataa hapa rejesha mpira nyuma vizuri kabisa Kude Said
Dakika 67 ile kinaona Simba kocha hataki kufanya mabadiliko, ameshaona mzigo wangu huu basi unipeleke mpaka usiku, maanake wakati mwingine mabadiliko haya yanakuwa yanasumbua.
Inawezekana mabadiliko unaweza ukafanya, lakini pia yakawa hayana msaada.
Ya
Wenyewe wanasema sabu kama kamari.
kama kamari unaweza ukashinda
Haya,
tano
Jean Baptiste Mugiraneza kataa vizuri, lakini akataa Mugiraneza tolewa mpira unarushwa kuelekeza lango la timu ya Azam. Haraka haraka, gonga haraka haraka, karibu kupita peleka mpira vizuri kabisa kule.
cross mwezi hiyo ambayo watu wajanja wanailalia yombo hiyo.
Ajib, Ajib, oh!
Ajibu anapata goli moja zuri kabisa.
Ajibu bado anainyanyasa defense ya timu ya Azam.
Ajibu ni mzuri anapofika kwenye maeneo ya 18.
Ajibu bado anazidi kuinyanyasa defense ya timu ya Azam.
Naona shabiki sasa wa Simba
Saidi Mola alikubali kupinduliwa, alijaribu kumpindua akampindua tena, mithili ya mtu ambaye anapanga panga unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati.
na Saidi Mola ndani ya 18 alikuwa hana ujanja.
Azam akalazimika kufanya kazi ya ziada. Haya,
Nimesikiza namuona kama anataka kuingia.
naam, wakati Simba hapa wanapata bao la pili kule na Ngwanda sijaona Ndanda bao moja na Kagera pia bao moja. Kumbuka sasa amesikiza Diego anaingia kuchukua nafasi ya Daniel Yanga. Ibrahim Ajibu.
Ni moja kati ya vijana ambao kwa kweli wana uwezo mkubwa sana wa kufunga wakiingia kwenye maeneo haya ya 18.
Haya, huu ni ushangiliaji ambao miaka ya nyuma tulizoea kuona washangiliaji wale wa Liverpool ndio wakishangilia katika staili ya namna hiyo,
Staili ya moto.
akiwasha fataki zile.
Anasema Simba washabiki wake wengi wa Liverpool, sina hakika na hilo.
Amesikiza Diego, amesikiza Diego ndo anaingia, kisha anza haraka haraka.
Sema mabadiliko yale ya Azam sikuyaona kama yameleta tija zaidi ya bado kuendelea kutawaliwa kwenye eneo la katikati.
Haya,
Mwalimu
Said Morad. Haya, Gonga anarejesha tena, cheza mpira CJ Pascal Balo nawekwa chini, mpira unapigwa kuelekeza katika lango la timu ya Simba.
Hassan Banda naona amecheza sivyo ndivyo.
Didier Kavumbagu anaingia kuchukua nafasi ya Salomo Abubakar. Didier Kavumbagu anaingia kuchukua nafasi ya Salomo Abubakar.
Naona Stuart Hall anabadilisha sasa mfumo akiongeza mastraika wengi pale mbele, kwa sababu hana anachopoteza, manake ameshafungwa sasa hizi.
Na
Ni bora uongeze mastraika utafute goli
kile unachokihitaji kipatikane.
kipatikane. Kwa hiyo unapokuwa pale na Kavumbagu, Boko na Kipre, tayari unakuwa na watu watatu ambao na Faridi alikuwa anakuja nyuma yao, chochote kinaweza katokea.
Na anaambia haya, ongezeni pale mcheze mpira, geuka nyuma. Haya, Lango la timu ya Simba. Haraka haraka Said Morad. Morad. Said Hussein Morad. Kuja mpira vizuri huko. Hatari. Peleka bado.
Pata goli.
Leo hii mabao yote yanafungwa kwa upande wa timu ya Simba, anafungwa na mtu mmoja na Azam pia kwa mtu mmoja.
Ya. Tumesema Ustadh wala ameona hala anachopoteza lazima aongeze mastraika.
Naam. John Bocco
Tumeona Kapumbavu yuko pale, Kipre yuko pale.
ilianzia kwa kichwa. Mabao ni 2-2. Shughuli hiyo
Kila mabadilika.
thamani ya John Rafael Bocco inazidi kuongezeka, na
John Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao pale lazima wawe na heshima kubwa sana kwenye timu ya Azam. Na magoli yake mengi ni ya muhimu.
ukiangalia katika kwa nafasi aliyonayo pia ni nahodha.
Nahodha.
Naam.
Sasa kwa hiyo jahazi liko mgongoni kwake. Lazima ajitume vizuri.
Haya, peleka mpira vizuri juu. Haya, peleka na jaza mpira mbele. Farid Musa Maliki jaribu kucheza tena ugongo huku, nakuja kuangalia sasa Farid.
Starehe ya mpira kama huu wa Azam na Simba ni magoli, na watu wanataka kuangalia magoli. Kwa hiyo nadhani watu wameenjoy kuona magoli manne na upo uwezekano yakapatikana mengine tena. Ni mpira mzuri kweli.
Haya, peleka anacheza mpira huku, lakini tayari moja kwa moja. Haya, mpira una makosa mengi sana kwa upande wa walinzi wa timu zote mbili. Makosa yamezidi.
Kwa upande wa Azam na upande wa Simba Sports Club.
Haya,
Ingawa mchezo wa mpira mchezo wa makosa, lakini yasizidi sana.
Mwadui wana mabao mawili na Stand United wao hawajapata kitu. Haya ni matokeo ya kule Shinyanga. Yazidi kukuja alia kadiri tunapozidi kuyapata matokeo. Kumbuka ligi kuu ilisimama kwa takribani mwezi mzima hivi kupisha mashindano ya kimataifa na hatimaye imerejea leo. Kumbuka kwa viwanja kadhaa hivi. Kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine pale katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Jaribu kupita sasa huku Cheke Kirubi inatumia uwanja ule kwa michezo yake nyumbani, bila shaka atakuwa anacheza na Tanzania Prisons.
Ya Karume kama uwanja wao wa nyumbani. Balo
Balo balo gonga mpira nje. Michael Balo huyo amekuja na wajibu mwingine kabisa na nywele, nywele zake zimebadilika badilika kabisa.
ya watu wanajipenda kidogo, nataka aonekane angalau tofauti kidogo. Hata kama anacheza mpira basi aonekane yule mwenye nywele zile ni nani.
Kaona kama kule mbele baadhi ya wenzio wanaletaleta mashala. Unaweza kumtofautisha na Kipe Cheche, huyu ametengeneza rasta alafu amefuga na ndevu kidogo, angalau kufanya utofauti fulani. Amesikiza Diego, amesikiza Emil, gonga kichwa.
Striker wamekuwa wachache kwenye eneo la kufunga.
Pana shaka pia mabadiliko yale yaliyofanywa kwa upande wa Simba kumtoa Dan Lulanga kupunguza kidogo kasi ile ya mashambulizi ya timu ya Simba. Peleka mpira mbele, kupita sasa Boko Boko ameunawa mpira ule ukapigwa kwa katika lango la timu ya Simba na wachezaji wa timu ya Simba wanaonekana hawakubaliani na maamuzi
Ya, kubaliana na maamuzi ya mwamuzi, lakini lazima kubali. Mwamuzi akishapiga filimbi, wewe huna tena ujanja. Weka mpira na kutii masharti ya sehemu ambapo
haya. Mwamuzi.
Yuko pale Eric Noka kutoka Arusha amejaribu kumudu pambano hili kwa takriban dakika 77 mpaka hivi sasa. Amefuata sheria zote 17 za mchezo wa soka. Hii nakumbuka enzi zile za kina Musa Eliaunga, Nasr Hamdun.
Ya, ni mmoja ya marefari wazuri kabisa. Ni Musa Leaunga alishapata kibano siku moja Simba na Milambo hapa uwanja wa Taifa, ilikuwa ni hatari.
Haya, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Zamani matukio ya kupigwa kwa waamuzi yalikuwa ni ya kawaida sana, na ndio maana hata wakati ule tukienda kucheza mpira katika uwanja ule wa Kidongo Chekundu enzi zile, na mwamuzi alikuwa anaitwa Mandemla, alikuwa anakuja na kisu kabisa, anaanza kukitoa kabla mpira hujaanza, anawaonyesha.
Ya. Debla anakupa kadi huku analia. Basi leo ushakujicheresha katika mechi za mchangani.
Haya, hatari, offside. Moja kati ya burudani kubwa ya pambano hili la leo limechezeshwa na waamuzi madhubuti ya msaidizi nambari 1 FIFA referee, msaidizi nambari 2 FIFA referee. Ya sina shaka waamuzi vijana hawa wanataka kutengeneza vizuri kabisa heshima yao, kwa hiyo hakuna yale makosa ya kizembezembe ya kuweza kuleta msuguano.
Yeah.
Tunashuhudia pande zote mbili, waamuzi wasaidizi wako makini kabisa, Sudi Lila na Frank Komba.
Alafu sasa hivi mpira umekuwa kijiji sasa, Azam anaonyesha. Kwa hiyo mtu anajua kabisa nikifanya kosa lolote la kuonyesha kama naipendea timu fulani, Watanzania wote wataona. Na mpira unarudiwa kila wakati kuonyesha. Kwa hiyo na marefari wenyewe wamekuwa wako makini kidogo katika hilo. Hata kama watafanya makosa basi ni ya kibinadamu zaidi kuliko yale ambayo walikuwa wakiyafanya zamani hizo, wakati dunia ina giza, ipo kwenye giza. Mpira unachezwa, kuna mtu atakayeona, unakuja kupata habari matokeo, wala fulani kashinda 2-0.
Haya, peleka mpira vizuri kabisa mbele huku juu, kwenda juu kabisa, umejibiwa. Peleka tena mpira mbele, Serge Pascal yeye alikuwa akifanya juu na Safi na Mohamed Bamega. Sina shaka kunakuwa na mawasiliano pale.
Ya, basi lazima mzoeane.
Kitaaluma wewe ni mwalimu, huwa kuna mbinu zozote za kuwaongezea wachezaji kwa kiwango kile?
Hapana, wale kucheza kwa pamoja kunawasaidia kwa sababu wao lazima wameita jina pale, kabla mpira hujafika ameshaitwa Manula. Kwa hiyo Manula anajua kabisa huu mpira ni wangu. Kwa hiyo anaugusa kidogo tu na anaupata, lazima aseme.
Haya, peleka na tena huko mkataa hapo sasa, cheza mpira katikati, pitisha tena mpira vizuri, wanakwenda sasa Azam. Refari anasema twende Saidi Mababu, jaribu kupita tena Babu, peleka mpira vizuri kabisa mbele huku, kwa mpira kipo peleka hizi sasa ndio zile tunazoziitaga bahati katika mpira.
Ya. Kitu ashamchagua tu.
Hizi ndio zile tunazoziita kuwa bahati katika mpira ndani ya dakika 90, ingawa
Ya, mpira alifanya vile ambavyo inatakiwa ifanye.
haya
Na bahati nzuri kifuani, ndio kwenye kichwa ingekuwa habari nyingine. Hapo ingeingia moja kwa moja kwenye nyavu.
iliwahi kutokea siku moja kama vile unarudi unamgonga golikipa kichwani, golikipa unaingia wenyewe ndani ya nyavu.
Ya. Ishatokea mechi ya Transport rafiki anacheza na Yanga, Method alifunga goli ambalo alijigonga na Yanga ilikuwa inatakiwa washinde goli 1-0, kila alifungwa 1-0, na ndio hilo hilo ikalala kama sikosei.
Haya, peleka anacheza tena mpira sasa, kuja kuangalia hapa, tayari Simba wameshaanza kupoteza umakini katikati.
Ya. Azam wanakuja sasa hivi, wanakuja. Kwa hiyo Simba inabidi watulie, warudishe mpira wao ule.
Serge Pascal, Jean Baptiste kupita sasa ya Somali, lakini inaambiwa madhambi kupigwa golikipa wa
Wako makini sana waamuzi.
Fadhili Yahya Abbas na Peter Marianzi
Mafundi wa mpira wameingia.
na Peter Samson Marianzi.
Wanakwenda
Huyu alitokea Kiongoleni ya Mbeya akacheza Bila squad
Cheza Temeke
Temeke TMK United akacheza bila squad, akaenda Mugambo kule ya Tanga, akaingia Stima anaingia hivi sasa kumpisha aje kuchukua nafasi yake Hassan Banda.
TMK. Banda.
Na haya, Peter Samson Marianzi.
Malianzi ni moja kati ya viungo ambao wanakwenda na mpira, wanadribble, wanapiga penetration pass. Nadhani mabadiliko tutayaona kwa mchezaji kwa sababu Banda alikuwa ni mtu ambaye amezoea kuwa kama beki, kwa chezi kama ile vile alikuwa kucheza. Lakini huyu anaingia sasa hivi pure midfielder na nadhani mabadiliko tutayaona.
Haya, kwa upande wa timu ya Azam, Peter Cheche amekwenda kwenye bench, ameingia Mudathir Yahya Abbas haraka haraka.
Ya, naona sasa tunaona amerudisha tena mfumo ule ule wa kuwabakiza mastraika wawili.
Ni mfumo ambao huwa anautumia mara nyingi.
Lakini ina depend na situation ya mchezo, kwa maana wakati wanaongoza goli 2-1 Simba aliona hana anachopoteza, kwa hiyo akawa na mastraika watatu.
Na
Lakini sasa nadhani kwamba hapana, arudi kwenye mfumo wake ule ule kwa kuwa na mastraika wawili na midfield waongezeka katikati. Mbona unaona Mudathir yuko pale na alitoka ni striker. Ni makocha wajanja wanacheza na akili za timu pinzani.
haya, kwa sasa hakuna timu kubwa kati ya Simba na Azam, ila kuna timu yenye mashabiki wengi ambayo ndio Simba.
Ya. Chochote kinaweza kutokea.
Naam, narudisha tena mpira vizuri sasa, cheza mpira Mkude, Justus Majabi, Hassan Isa peleka tena, jaza mpira vizuri kabisa, kuja taratibu, Erasto Edward Nyoni, Erasto Nyoni anapeleka mpira mbele kwa pasi mkaa, pasi zile ambazo unanunua lawama kwa bei rahisi. Kapombe, Kapombe, Shomari, kona.
Kombe alikuwa na nzuri sana upande wa kushoto. Kama angepata beki legelege, nadhani Azam ingekuwa wanafanya mambo mengine sasa hivi.
Haya, Hassan Kesi, watu nasikia kelele hizo, sina shaka za kuzomea zomea. Naona Hassan Kesi anataka kuchukua nafasi ya Emil Nimubona. Emil Nimubona anaingia katika nafasi, anatoka na nafasi yake sasa anachukua Hassan Kesi Ramadhani.
Ni vyema Mungu ana kadi kwanza ya njano, kwa sababu mwalimu naye anaangalia mazingira na ugumu wa mechi na muda uliobaki, na Kesi ni mchezaji mmoja wachezaji wazuri.
Hassan Kesi Ramadhani.
Nadhani mara bala ili ushale ndio shale kamili pumzika, aingie Kesi afanye mambo. Kadi za njano zinawasumbua sana makocha.
Haya, tena kwa mpira mmoja mrefu moja kwa moja na achiwa Aishi Salum Manula, lakini CJ anaambia huu si muda mwafaka kuleta masala nyuma. Peleka mpira mmoja mrefu mbele huku unajibiwa kwa kichwa. Mpira mmoja vizuri kabisa mbele, lakini anajibiwa anakataa. Erasto Edward Nyoni control mpira vizuri, Shomari jaribu kupita sasa, Kavunga kuja tena mpira huku John Bocco, Boko narejesha Mudathir Yahya Abbas. Haya, jaribu kupita kwenda kula tali,
Ya.
mpira uliotolewa nje na kwa goal kick.
Maeneo hatari hatari, kufanya makosa makubwa kwenye eneo hilo, na dakika zenyewe ndio hizi usiku sasa hivi.
Said Monad alipita akatafuta upenyo,
Mola leo yuko katika kiwango kizuri kabisa Mola.
tafuta upenyo, mpira umetoka kidogo pembezoni mwa lango la timu ya Simba. Taliwa mpira utarushwa kuelekezwa katika lango la Azam. Jean Baptiste Mugera Meza kwenda kurusha Hassan Kesi Ramadhan, kataa anacheza Hassan Kesi, Jean Baptiste Angalia bado anacheza.
Faridi anakaa sana upande wa kule, jambo ambalo linamwathiri kiuchezaji kwa sababu kule na matumizi ya mguu wake inakuwa tofauti na yeye anapocheza,
Naam. Haya.
inamwathiri kiasi.
Kwenda juu anajibiwa na Sije Pascal. Peleka anacheza tena mpira vizuri huko. Said Morad. Said Hussein Morad. Pandisha mpira mbele huko. Haya, hapo bado Didier. Peleka kupita sasa. Farid. Kongo anaondosha mpira huko.
Sasa hizi timu zote zinajihadhari kiasi kikubwa sana.
Na Serge Pascal anarejesha mpira moja kwa moja kwa Aishi Manula. Dakika hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Hizi ndo dakika ambazo pia huwa zihitaji masihara.
Kabisa. Ndio maana majanja wanacheza mpira katikati, peleka kwenye eneo la hatari, basi wanarudi katikati kuzuia hilo siku kwenye goli lao.
Haya, jaribu kwenda sasa, hatari kata mpira ule bila wasiwasi wote, golikipa Vincent Agban ambaye amechezeka madhambi
Sukuma.
kocha
Katika kipindi kigumu cha makocha ndio hiki, na dakika hizo lala salama. Kocha kama una pressure hapo ndio inakuibuka. Lakini dakika za mwisho kosa lote lililofanyika kwa timu yako basi linaandika historia nyingine kabisa.
Brian Kerr. Haya, Mkude kwenda juu kabisa huku, Faridi Musa Maliki, Boko Boko jaribu kupita,
Ni muda hatari sana, ni muda hatarishi sana kwa mpira.
naam, pitisha tena, bado anajaribu kuangalia kule, kataa hapo, anarejeshwa.
Kosa kama hayo unayofanya, watu wanapiga counter attack.
Haya, kila moja mrefu mbele huku, dakika zinazidi kuyoyoma, kwamba hii sasa ni dakika ya 90 ya mchezo, dakika ya 90 ya mchezo, na zimeongezwa dakika 2 tu kabla ya pambano hili halijamalizika,
Ongeza dakika mbili. Kweli mpira hujasimama sana. Wote wamekuwa wakicheza mpira.
na tumeshuhudia mpira umechezwa sana katikati ya uwanja. Jaribu kwenda bado hatari, Aishi Manula anaudhibiti mpira ule, pambaliza haraka haraka, jaribu kuangalia sasa, bado kocha mpira sasa, Boko jaribu kwenda anazuiwa yeye ndio mchezo nao anza haraka haraka, tali peleka mpira huku, wakati huo huo madhambi.
Hakika alitoka mbele zaidi.
Naam,
Dakika hizi ni za mwisho sana sana. Makosa madogo madogo kama haya lazima mpira mwangalifu sana.
wakati wowote ule kuanzia hivi sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Vincent ametumia sana akili Vincent Agban baada ya kufanya lile kosa, akaona heri, alistahili mpaka kadi nyekundu kwa mujibu wa tafsiri za sheria.
Ila wapi?
Amemvuta shati yake ile, na ndio maana baadhi ya wachezaji walikuwa wakilalamika.
Kadi nyekundu hawezi kupata Mvula kwa sababu kuna mabeki wawili wa Simba walikuwepo nyuma. Kwa hiyo angekuwa yeye ndio mtu wa mwisho kabisa.
Okay, tafsiri hiyo hapo sasa sawa.
Kwa amepata ile kadi nyekundu. Lakini kulikuwa kuna watu wanaweza kucheza.
Ngoja tuangalie Vincent Agban, mlinda mlango anajaribu kupanga na kuweka ukuta ule, na ndio faida ya kuwa na watu kama Ken Mwaisabula hapa, nashindana kwa tafsiri ya hoja za sheria. Haya, unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, lakini wakati huo huo, wakati wowote kuanzia sasa mpira huu unamalizika.
Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, inapigwa katika dakika ambazo zalala kwa buriani.
Lala salama.
Zamani walikuwa wanasema ukiamka unaamkia gazetini, lakini siku hizi kidogo mambo yamebadilika. Haya, mpira umechezeka madhambi
Ndio basi tena sasa salama. Hii lala kwa buriani.
na
Watu wanapumua kidogo, makocha wanapumua.
haya, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo kati ya Simba ya dhidi ya Azam umemalizika. Makocha wanasalimiana pale. Hii ndio kuashiria kuwa huu ni mchezo wa kiungwana.
Mchezo big match.
Dakika 90 ndizo zilizoamua, ambapo wanapeana mawili matatu wote. Stewart ni Mwingereza,
Stewart ni Mwingereza na sina hakika kama ni Mwingereza au ni Denmark. Lakini Stewart ni Mwingereza.
lakini wanajaribu kupeana mawili matatu, wote wanaonyesha kutoa ushirikiano kwa waamuzi, wanakumbatiana pale, na sina shaka hizi dalili tosha kwamba mchezo huu utakuwa hauna manunguniko ya aina yoyote, kulingana na namna ambavyo makocha wamekwenda kuwapongeza waamuzi waliochezesha mchezo huu wa leo, Eric Onoka, Frank Komba na Sudi Lila.
Na wanakwenda kuridhika kwa waamuzi kwamba sitegemei kuwa na manunguniko.
Hii ndio kusema kwamba wamefanya kazi ambayo wamestahili kuifanya katika dakika 90 za mchezo huu.
Na makocha ndio wanakuwa chachu ya mashabiki, kwa sababu kama kocha anakwenda pale anamtukana mwamuzi na mshabiki ambaye hajui sheria anakwenda naye akimwona kocha wake sasa hivi anajua kweli tulionewa. Lakini makocha wameonyesha mfano mzuri kabisa. Ni fair play, wamekwenda mpeana mikono, wamekubali matokeo kwamba draw ya 2-2 ndio maandalizi yetu.
Naam, na ikumbukwe tu timu zote zilifanya maandalizi.